Katika kazi ya kuandikisha wanachama tumepiga hatua kubwa sana kwa sababu katika kipindi chote hicho kutoka ile Machi 21 mpaka Juni mwaka huu tumeandikisha wanachama takriban 547,884 na mbili, na yote hii kusema kweli inafanya sasa idadi ya wanachama wetu tulioandikisha kufikia milioni 1.18, na nisisitize hapa wale ni active members wanaochangia, wasiochangia ni zaidi ya hapo. Na tumekuwa na ongezeko kubwa la members kubwa ukilinganisha hasa na historia ya nyuma, ni kwa sababu ya juhudi ambazo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akifanya katika swala la kuvutia wawekezaji na kuleta mazingira bora ya ufanyaji biashara hapa nchini. Lakini pia tumeimarisha sana mifumo yetu, na hiyo pia imechangia sana swala la compliance, matumizi ya TEHAMA kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo na ambayo hayakuwepo sana wakati ule. Kuhusiana na swala la uchangiaji wa ndugu zangu wanahabari, naomba niwaeleze tu kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Mwaka 21 hapa tulikuwa tunakusanya trilioni 1.2, lakini mwaka 22 30, mwaka ule ulioishia 30 Juni 2022 tulikusanya fedha ya Tanzania shilingi trilioni 1.4 kama ambavyo mnaona kwenye graph hapo. Lakini pia kwa mwaka huu wa fedha ulioishia 30 Juni 2023 tumekusanya fedha za Kitanzania ya trilioni 1.7. Of course kwa mwaka huu wa 23 mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali bado anaendelea kuzikagua. Hizo nyingine zote zimekaguliwa. Lakini huo ndio mwelekeo wa mkusanyo. Tumepiga hatua kubwa sana na yote haya yanachangiwa kama nilivyosema na juhudi za serikali ya awamu ya sita, lakini pia swala la mifumo ambayo tumeimarisha sana, lakini pia swala la kuenhance controls na kuimarisha ukaguzi, pia mashirikiano baina ya taasisi, kwa mfano kamishna wa kazi, TRA, zote hizo tunashirikiana, na katika ushirikiano huo basi tunabaini kasoro nyingi na kuhakikisha kwamba tunaziziba. Tumekuwa tuna rekodi success sana katika uwekezaji. Kwa mfano katika mwaka ule wa 21 basi thamani ya uwekezaji ilikuwa tu ni shilingi bilioni 4.62. Hiyo ni 30 Juni. Lakini ukirudi nyuma ile tarehe 1 mwezi wa 3 2021 thamani ya uwekezaji ilikuwa ni only trilioni 3.39. Sasa leo hii tunazungumzia uwekezaji ambao unafika trilioni 7.15, ongezeko kubwa sana takriban mara mbili. Lakini pia mwaka jana tulikuwa na uwekezaji wa trilioni 5.68. Sasa yote haya yamewezekana kwa sababu kubwa hizo ambazo nimezitaja. Na ndugu zangu, labda nisisitize hapa kwamba nimezungumzia NSSF tulianza 64, utaona hizi remarkable achievement za performance. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko ile mwaka 30, mwaka ule ulioishia 30 Juni 20, pale ndio tuliweza ku crossover collections za michango ikafika zaidi ya trilioni 1. Mwaka ni tarehe muhimu hizo kwetu sisi wana NSSF na hata nyewe waandishi wa habari. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya NSSF mwaka ulioishia 30 Juni 2022 tukaweza kupata surplus, hiyo inaitwa salio kwenye lugha ya kibiashara. Sisi hatufanyi biashara, lakini katika makampuni ya biashara wanasema faida, huku kwetu ni surplus. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko tukaweza kupata salio la zaidi ya trilioni 1, lilikuwa trilioni 1.01. Lakini pia tumeendelea kusustain your performance katika mwaka huu ulioishia 30 Juni 2023. Hapa tuna salio la zaidi sasa ya trilioni 1.01. Kwa hiyo ni performance inaendelea kuboreka mwaka hadi mwaka. Kwenye mapato ya uwekezaji ambayo pia yamechangia sana katika kuongeza thamani ya mfuko, yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kabla ya mwaka ulioishia Juni 2022, wanahabari, mapato ya NSSF, na najua nyinyi ni wafuatiliaji wazuri, yalikuwa yazidi bilioni 500 kwa mwaka. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko, mapato ya NSSF katika mwaka ulioishia Juni 30 22, Juni tarehe 30 2022, mapato yale ya crossover yakaenda bilioni 745.37 kama ambavyo mnaona pale. Lakini katika mwaka huu ulio, na hizo ni hesabu zilizokaguliwa, katika mwaka huu ulioishia 30 Juni 2023 mapato haya yameongezeka tu bilioni 864 na yenyewe yanakimbilia sasa trilioni.
Hizo ni kwa mujibu wa hesabu lakini ambazo hazijakaguliwa. Kunaweza kuwa na adjustment japo si kubwa sana, lakini hiyo ni kwa mujibu wa hesabu ambazo tayari CAG anaendelea kuzifanyia kazi. Yupo site kwa sasa. Sasa hili nalo limechangia katika kukuza thamani ya mfuko, na kama nilivyosema linatokana kwanza na makusanyo ambayo tunapata, lakini pia juhudi ambazo tumekuwa tukizifanya katika swala zima la uwekezaji.
Like na subscribe YouTube channel yetu ya The Dodoma Post.